Serikali imepiga hatua nyingi za msingi katika kulinda, kukuza na kuimarisha haki za binadamu. Hili limechangia kuendelea kuwa nchi yenye amani, umoja, mshikamano na maendeleo. Kile ninachosisitiza katika hatua hii ni umuhimu wa kuhakikisha kwamba hatua hizo zinaonekana wazi kwenye taarifa ya nchi mnayoipitia na kuihakiki. Tunahitaji taarifa inayoonyesha mabadiliko halisi, taarifa inayozungumza kwa ushahidi wa takwimu na si kwa taarifa za jumla. Ni muhimu tukatambua kwamba taarifa hii ni nyenzo muhimu ya ndani ya taifa letu katika kuimarisha utawala bora, kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi, na taarifa mtakayoihakiki ni taswira ya nchi ulimwenguni katika kulinda, kukuza na kuendeleza haki za binadamu. Hivyo basi, mchakato wa mapitio katika kipindi maalum UPR unakuwa ni kipimo muhimu cha kuona kama tunatekeleza misingi ya haki za binadamu kwa vitendo na kwa matokeo yanayogusa maisha ya wananchi. Kila taasisi ihakikishe inawasilisha taarifa na takwimu za uhakika na si makadirio za utekelezaji kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2026. Pili, kila hoja inayowasilishwa iambatane na ushahidi unaoweza kuthibitishwa, iwe ni takwimu, nyaraka au mifumo iliyopo. Tatu, tuondokane na maelezo ya jumla yasiyoonyesha matokeo na badala yake tuweke msisitizo katika mafanikio halisi yanayoweza kupimika. Ndugu washiriki, ninamalizia kwa kusisitiza kwamba historia haitotuhukumu ukubwa wa taarifa hii, bali itahukumu ubora wake, na ubora huo upo mikononi mwetu sisi tuliopo hapa leo.
Kwa lengo kubwa la kikao hichi ni kuipitia na kuihakiki hii taarifa ili iendane na viwango ambavyo vinatakiwa katika Umoja wa Mataifa, na ndio maana tunawashirikisha wadau kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali, kwa sababu sisi kama wizara kazi yetu ni kuratibu, ndio ambao dhamana ambayo tumepewa kuratibu masuala ya haki za binadamu, lakini wanaotekeleza ni hao ambao tumewaita mbele yao, ambao wako mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ajili ya kuipitia na kuihakiki. Kwa hiyo ndio lengo kubwa.